Naitwa Aneth David, mimi ni mwanasayansi lakini pia ni mtafiti na ni mhadhiri Chuo Kikuu Dar es Salaam. Na maeneo yangu ya expertise tunasema ya utaalam ni bioteknolojia, hasa bioteknolojia ya kilimo, ambapo naangalia sana matumizi ya microorganisms, vidudu hai kwenye kilimo. Tunaweza kufanyaje kilimo kikawa sustainable zaidi, kikapunguza uchafuzi wa mazingira kwa kutumia microorganisms kama bakteria na wengineo. Kwa hiyo bioteknolojia ya kilimo. Mpemba mara ya kwanza anasikia jina lake, kulikuwa na kama initiative moja ilikuwa organized na Project Inspire, wakaiita Mpemba Initiative, Next Mpemba Initiative, kitu kama hicho. Sasa nikawauliza kwa nini mmetumia jina Mpemba? Wakaniambia ni tumetumia kwa baada ya or after Mpemba Effect. Nikabidi nisome some kidogo nijue Mpemba Effect ni nini, nikagundua ni effect ambayo inasema kwamba maji yakiwa ya moto au kikimiminika kikiwa cha moto kinaganda haraka zaidi kikiwa cha baridi, kitu ambacho ni counterintuitive kidogo. Nikavutiwa sana na hiyo effect ambayo imekuwa imesomwa sana na science, imekuwa published, kwa nikajifunza na kumjua Mpemba vizuri ni nani. Lakini baadaye Project Inspire hao hao wana kituo Tanga, kuna ukuta wa wanasayansi unaitwa Scientist Wall of Fame, na mimi ni mmoja wapo ya watu ambao tumewekwa. Sasa nikapita Tanga pale nikaona, nikafurahi na nikaona pia Mpemba ni mmoja wa wanasayansi wa Tanzania ambao wamewekwa kwenye ukuta. Nikachukua video fupi tu nikaweka kwenye mtandao ya kijamii, niliweka Instagram na sehemu nyingine. Then mtu mmoja ambaye nilikuwa nawasiliana naye akanitafuta akaniambia ni babu yangu huyo, Mpemba ni babu yangu na amefanya mambo kadhaa kwenye sayansi. Nikamwambia najua, japo hatambuliki sana. So nikaanza kuongea naye na kumjua zaidi kama binadamu. Nikapanga kwenda kumuona lakini ikashindikana mpaka alipofariki, lakini mwanzo wa kumjua Mpemba ulikuwa ni hivyo. Mchango naweza nikaugawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni kile alichokigundua, hiyo Mpemba Effect au athari za Mpemba kwa Kiswahili. Ni mchango wa kisayansi mkubwa na aliugundua akiwa kijana mdogo, akiwa shule ya sekondari, na ni kitu ambacho mpaka leo wanasayansi bado wanafanya utafiti zaidi kujaribu kuelewa na kuona namna gani wanaweza wakatumia labda kwenye mazingira ya viwanda, kama vitu vya moto vinaweza kukua haraka zaidi kama kuna mazingira labda ya viwanda vya vyakula, bado utafiti mkubwa unaendelea. Kwa hiyo ni mchango wa kujenga knowledge building, ni mchango mkubwa pia kwenye sayansi. Lakini kwa upande mwingine, kwa mimi naona mchango wake ni kama legacy aliyoiacha kwenye sayansi. Aligundua Mpemba Effect akiwa kijana mdogo, na aligundua kama kwa makosa, alikuwa hajatarajia kufanya vile, lakini aliona kitu akafuatilia, akawa persistent, akiwaambia wenzake anawaambia hamna, acha hicho. Akiwaambia walimu wanasema kitu kama hicho hamna, wewe Mpemba mkorofi, acha tu. Lakini akaweza kupersist mpaka mwisho ilikuja kuwa published baadaye. Kwa hiyo leo hiyo legacy aliyoiacha ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza na kuendelea kupractice sisi kama wanasayansi au watu tunaopenda tu kutazama na kugundua mambo kwenye nature kwa ujumla. So Mpemba Effect inasema kwamba maji au kimiminika kikiwa cha moto wakati mwingine huganda haraka kushinda kikiwa cha baridi. Sasa lugha ya kisayansi mtu akisoma anaweza akasema kwamba ni wakati wote maji yakiwa moto yanaganda yakiwa baridi. Hapana, kuna neno lingine hapo, wakati mwingine, kwamba inategemea unaanzia joto kiasi gani la hayo maji, unategemea chombo kikoje, inategemea unavyoyagandisha, unaweka kwenye friji au jokofu la aina gani na vitu kama hivyo. Lakini tu kwamba maji au kimiminika vikiwa vya moto wakati mwingine huganda haraka kushinda kile kilicho cha baridi. Na ni kitu ambacho kama nilivyosema, umuhimu wa kwanza ni kuchangia kwenye knowledge za kisayansi, ile taarifa tu za kisayansi. Umuhimu wa pili, watu wanajaribu kuangalia kwa namna gani ya kutumia kwenye mazingira ya viwanda. Kwa mfano, Mpemba wakati anagundua alikuwa anatengeneza ice cream shuleni zile, na siku hizi sijui kama zinafanyika sana kwenye mashule zile program ndogo ndogo. Walikuwa wanatengeneza ice cream. Sasa akakosa nafasi au alichelewa kitu kama hicho. Kwa haraka haraka ile akaweka, akaona kaganda haraka. Ina maana kwenye mazingira ya viwanda vya vyakula ambavyo labda ni juice au ni ice cream, inabidi waipooze kwanza, alafu ndo waigandishe. Unaweza uka cut time, ukapunguza ule muda unaoipooza alafu ugandishe. Au unaweza ukatumia hiyo effect kupunguza energy au nguvu ndio unatumia, nishati unayotumia kwenye kupooza kitu mpaka kifike room temperature, ndipo uweke kwenye friji. Kwa utafiti ukifika mahali wakiweza kugundua ni katika mazingira gani Mpemba Effect inafanya kazi, sana sana kwenye level ya viwanda ambapo una kimiminika kiasi kikubwa, inabidi ukipooze ili ndo ukiweke kwenye friji. Inaweza ikapunguza sana matumizi ya nishati na muda wa kupooza. Huo ni mfano mmoja ambao unaweza kufikiria kwa haraka haraka.
Kwa kweli sio maarufu sana, ila kwa ujumla wanasayansi sio watu maarufu kwenye jamii yetu, sio kwa ujumla, lakini kwa Mpemba kwenye jamii, lakini hata kwenye sayansi pia Mpemba sio mtu maarufu sana. Naweza kuwa kuna sababu nyingi. Mojawapo ni kwamba wakati anagundua ilikuwa mwaka 1963 ndo walipotoa ile paper publication. Kwa hiyo ni muda umepita, na tofauti wakati ule na huu kwamba taarifa zilikuwa hazisambai sana. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo, lakini sio mtu maarufu sana kwenye nyanja ya sayansi na hajulikani sana. Hata nikiuliza watu wanaonizunguka, watu wachache, unafahamu Mpemba? Watu wachache wanakuambia ndio. Wengi wanaanza kuuliza ni nani. Kwa hiyo bado hajulikani sana. Na katika moja ya somo, vitu nilivyojifunza sana kutoka kwa Mpemba ni attitude ya kuwa mwanasayansi. Mwanasayansi sio degree ngapi unazo. Hapana, mwanasayansi ni hali ya maisha, the way of thinking, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyo handle na kutazama maisha. Kwa sababu cha kwanza mwanasayansi lazima uwe una uwezo wa kujiuliza. Unaona kitu, jua linatoka asubuhi, linapotea jioni na mwezi unakuja. Tunaona vitu vya kawaida tu, tumevizoea vilivyo. Mwanasayansi anaweza akajiuliza kwa nini kiko hivi. Wanasayansi wote ukianza kina Newton, kina Aristotle, wote wa mwanzo mpaka tuliopo hapa. Cha kwanza huwa tunajiuliza kwa nini kitu kiko hivi au kitu hiki kikoje. Kwa hiyo alikuwa na curiosity katika umri mdogo sana wa kuuliza, nimeona hii observation. Kawaida inatakiwa maji ya baridi yagande haraka au ice cream igande haraka. Ila akawa curious ya kwanza kujiuliza. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nakichukua kwamba mazingira yangu nikiwa maabara nikiona kitu nisichukulie tu for granted. Kwa nini kiko hivi? Kitu cha pili ambacho nimechukua kutoka kwake ni persistence, ile kung'ang'ania kitu. Kwamba aliona hichi kitu akawaambia wenzake, jamani mbona naona kitu kiko tofauti? Akamwambia, wewe hamna, hiyo ni kawaida sana, sasa unashangaa nini? Akawaambia walimu akiwa primary, secondary school hapo, walimu pia hawakumuelewa. Akamaliza akaenda high school, akaendelea na kitu kile kile mpaka alipokuja Dr. Osborne, mtu mwingine kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam, mtu wa nje, akamuuliza tena ni miaka mingapi amekaa nacho. Akamwambia sijui, lakini nitatafiti. Mpaka wakaja wakapublish hiyo paper. Kwa hiyo ni kitu cha pili kwamba kujifunza ku question, lakini pia kujifunza kuwa persistent na kitu unachokiamini. Cha tatu pia ni namna sahihi ya ukisha question kitu, namna gani una observe na kurekodi persistent. Kwa sababu yeye alivyokuja mtu akamwambia nina data, niliona mara ya kwanza kama accident, lakini nikajaribu mara ya pili, mara ya tatu, nikaomba na walimu na free access wakanipa. Kwa hiyo si unasema tu kitu hichi kiko tofauti, umekiona mara ngapi? Hiyo pia ni tabia ya kisayansi. Lakini kitu cha mwisho sasa ambacho nimekuwa nikijiuliza kwamba wanafunzi wetu wa siku hizi walioko sekondari, walioko vyuoni, kuna mazingira gani ya kuhakikisha tunalea hiyo hali ya kuwa curious, ya kujiuliza. Kuna vitu vingapi tunaviacha au tunaviignore kwamba nakuja, bwana huyu msumbufu ana maswali sana. Nilikuwa kama Mpemba nikiwa mdogo, kila kitu nilikuwa nauliza. Lakini kwa kiasi gani tunawasupport na kuwafacilitate ili haya maswali yafike mahali. Hicho ni kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza mimi pia kama mwalimu, naweza nikakiishi vipi kila siku. Kwa ufupi hivyo ni vitu vichache ambavyo kutoka kwenye maisha yake na hiyo process ya kugundua Mpemba effect nimejifunza. Utafiti wake aliofanya sio kwamba ulifika mwisho, na sayansi kikawaida haifiki mwisho. Kwa bado kuna watu wanaendelea kujiuliza. Hata ukigoogle wewe tu utaona watu wanajiuliza is Mpemba effect real? Kuna watu wanafanya experiment nyumbani, wengine hiyo Royal Chemistry Society walitoa competition miaka ya juzi hapa, na mshindi alipewa zawadi na Mpemba mwenyewe miaka 2015 16. Kwa hiyo kwa nini wanatafiti nje, sisi wenyewe hatujaendelea? Kwa hiyo kuendeleza pale alipoishia kutafiti. Lakini pia kama vyombo vya habari kama hivi kupopularize, kudocument, tujifunze utaratibu wa kuwa tuna document vitu ili hata kizazi kijacho kiweze kujifunza. Kama tunaandika kitabu, tunaandika makala Wikipedia, kwenye vyombo vya habari, tujifunze ile kwamba tu kudocument kwa ajili ya watu wengine kujifunza. Sasa jukumu la nani? Hilo ni la kila mmoja, na sio kwa Mpemba tu, lakini vitu vyetu wa sayansi wetu wanaofanya discovery tofauti tofauti, tujifunze tu kuwaenzi, kuwa na utaratibu kama huu. Jukumu la nani sasa, hilo ni swala ambalo tunaweza tukaongea zaidi. Asante.